69 Media exclusive update.
Ngoma ilikuwa ngumu, tumeforce, tumepata pointi tatu. Hii ndo maana halisi ya kuforce kwa sababu ligi ni ngumu. Watu wameangalia, wamezumu mbele, wameona ligi ngumu sana. Timu zinakamia, kwa mfano hizi timu ndogo ndogo kama KMC zinakamia sana. Kwa hiyo ndo maana Ally Kamwe akasema akaja na slogan hii ya kwamba ni Jumapili ya kuforce, na tumeforce, mmeona wenyewe hapo. Bila kuforce hamna matokeo hapo. Tumeforce, tumeweza kupata pointi tatu muhimu ambazo sisi tunazitafuta kila siku. Unajua sisi hatuna shida na magoli kwa sababu tunajua kuna sehemu kuna pointi zetu 12. Kuna timu zinazo kipindi cha kwanza, mzunguko wa kwanza tutachukua tatu kwa timu moja, mzunguko wa pili tutachukua tena tatu kwa hizo timu. Zipo mbili washindani wetu, kwa hiyo haina haja ya kuwaficha, ni Azam na Simba. Hao wana pointi zetu, Simba ana 6, Azam ana 6. Kwa hiyo hao ndo washindani wetu sisi kwenye ligi. Ndio maana tuna force kwanza kwa timu ndogo hizi, alafu tukikutana sisi kwa sisi pointi zipo. Kwa hiyo hatuna shida na magoli kwa sababu tutakapowapiga nje ndani maana yake hawezi kutusogelea tena. Kila timu tutakuwa tumeipita mbali sana.
Matokeo kama haya wewe unawapokeaje?
Fresh ndo matokeo ambayo tunayatarajia sisi kila siku kwamba tuweze kushinda mechi tu ndo kitu ambacho cha muhimu.
Lakini Makame kwa tabu mnahangaika sana kutafuta goli la pili, hatimaye imeshindikana.
Hivi unajua maana ya kuforce? Yaani ngoma, yani kitu hakiwezekana lakini una force unakipata. Hiyo ni kwa tabu kweli kweli. Ndio maana ya kuforce. Kama tusingesema kuforce maana yake leo ilibidi mtuseme kwa sababu hata nyie mmezoea kuona magoli 9, 7, 7, 6, 5, 4, 4, lakini hii ngoma ilijulikana kabisa kama ni ngumu kwa sababu ubora wa timu ya KMC umeimarika kweli kweli. Wana kocha mzuri, lakini pia wachezaji wao ni wazuri. Umeona leo wameweza kucheza vizuri, lakini kutokana na ile force day tumeweza kuwa force, tumepata ushindi na sisi wananchi, umeona wananchi wanaofurahi, wananchi wametoka wakiwa wanafurahi, ni pointi tatu muhimu.
Tumetoa goli 5 mpaka goli 1-1 sasa.
Pointi sasa, unajua shida pointi, goli moja pointi tatu. Mpaka sasa hivi tumecheza mechi za away mbili, tumepata pointi 6, na hii hapa ya home tuna pointi 9, magoli tunao 4. Kwa hiyo hatuna shida.
Kwa sasa hivi magoli hamtaki, mnataka pointi tatu muhimu.
Nini?
Sasa mnataka pointi tatu muhimu.
Tunataka magoli na pointi tatu.
Magoli mnataka.
Si ndio maana tunayo.
Lakini magoli yenyewe hakuna.
Yapo mangapi? 4. Tuna magoli 4, kwa hiyo ukijumlisha na pointi zetu ni magoli yanayotosha kabisa. Tuna clean sheet ambazo tumecheza tatu kama kawaida. Kipa wetu hajaruhusu goli. Kama una uwezo wa kuzuia usifungwe. Ukifunga hata moja linatosha. Sisi ukuta wetu sio chekeche. Kwa hiyo tutakwenda kwa staili hii, lakini mtu akijichanganya tano zipo pale pale package.
Umeona upande wa pili gari limewaka?
Wapi?
Ateba. Anafanyaje?
Tusikitike kidogo bwana. Bwana Ateba hamna kitu bwana.
Mashine ile.
Mashine imefanya nini?
Mashine ya mabao.
Yaani ile sio mashine. Ngoja nikwambie, ni Ateba ni mchezaji wa kawaida. Labda kama atakuwa anafunga kwa offside kama vile. Lakini yule mchezaji hawezi kumkuta, hata tuseme hata Dennis Nkane amue kucheza pale namba 9, hawezi kulingana na Ateba. Ateba mchezaji wa kawaida sana, ni mchezaji ambaye anacheza analindwa. Yaani anacheza huku analindwa hata akiotea kamba. Sasa sisi hatuna mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nasema yule ni mchezaji wa kawaida na tunawapa mechi 10. Mimi mwenyewe nawapa mechi 10. Baada ya mechi 10 ni lawama tu. Ni lawama, hakuna mchezaji kama Chama kwao. Na hakuna mchezaji wa kulainisha mchezo, japokuwa wao wanacheza wanashinda. Kushinda mechi sio ubora. Angalia hata mpira unavyocheza watengeneza vipi magoli yako. Ndio sisi tunacheza vizuri, wao wanacheza ovyo ovyo. Tukikutana wanashuka.
Shukrani.
Asante.
69 Media exclusive update.